Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP Bwana Eliezer Feleshi kwenye kikao cha pamoja na mkuu wa jeshi la polisi, waandishi wa habari na mkemia mkuu wa serikali kilichofanyika jijini Dar es Salaam, kikiwa na lengo la kuangalia namna vyombo hivyo vitaweza kushirikiana katika kukabiliana na tatizo hilo, ambapo wakati akielezea mabadiliko hayo ya sheria ametoa mifano ya nchi mbalimbali ambazo mtu akibainika kutumia tindikali kinyume na taratibu, hukumu yake ni kifo.
Sababu mambo haya yamekuwa hatarishi kwa jamii, ndio maana mnamsikia mkemia mkuu wa serikali amekumbushia wananchi na hadhara hii sheria jinsi itakavyosimamiwa kwa kushirikisha mamlaka mbalimbali. Upande wa uendeshaji wa mashtaka na usikilizwaji wa kesi, mara nyingi huwa tunasema kesi ni ushahidi. Na ushahidi tunautoa wapi? Mara nyingi tunasema kama ilivyo uhalifu, uhalifu wote unatokea kwenye jamii. Kwa hiyo ndio maana IGP alisisitiza sana ile component ya wananchi kutoa ushirikiano wao kwa vyombo vya dola na mamlaka zingine katika kuhakikisha kwamba hili swala la matumizi mabaya ya kemikali na uhalifu mwingineo sasa tunaukomesha sisi tukiwa wote kama Watanzania tukiunganisha nguvu zetu kwa pamoja.
Akizungumza katika kikao hicho, mkemia mkuu wa serikali Profesa Samuel Manyele, mbali na kufafanua sheria mbalimbali zinazoruhusu matumizi ya kemikali hapa nchini, ametoa miezi 3 kwa wafanyabiashara wa kemikali kwenda kujisajili, na baada ya hapo kama hawatafanya hivyo hawataruhusiwa kuendelea na biashara hiyo, na kuongeza kuwa ambao tayari wameshasajiliwa ni lazima wawe na kumbukumbu sahihi za wateja wao na matumizi yake na waziwasilishe kwake kila mwezi.
Utoaji wa leseni kwa ajili ya watumiaji halali wa kemikali. Chini ya sheria hii, mtu yoyote ambaye anatumia kemikali lazima asajiliwe na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Lakini vile vile kwa maagizo ambayo nitatoa hapa, lengo ni kuhakikisha kwamba watumiaji wote wa kemikali hii wanatoa mrejesho kwa mkemia mkuu wa serikali kila mwezi kama nitakavyokuwa nimeelekeza hapa.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspector General Saidi Mwema amesema tatizo la watu kumwagiwa tindikali hapa nchini ni aina mpya ya uhalifu iliyojitokeza na kudai kuwa kazi ya upelelezi wakati mwingine inakuwa ngumu kutokana na ushirikiano mdogo wa wananchi, huku akiwataka wananchi kuhakikisha wanatoa ushirikiano wa karibu ili kubaini wanaojihusisha na uhalifu huo, na kwamba taarifa za upelelezi wa matukio ya tindikali zitatolewa na jeshi hilo mara tu zitakapokamilika.
Ni kulaani vitendo vibaya, viovu, vya kikatili vinavyofanywa na mtu mmoja mmoja kwa kuitumia tindikali ili kuifanya ni silaha ya kuweza kudhuru watu wengine au kuleta hofu kwa wananchi wetu au raia wa kigeni. Karibuni tumeona matukio yaliyotokea sehemu mbalimbali hapa nchini, na tukio la mwisho ni hili la raia wawili wa Kiingereza. Juhudi kubwa zinaendelea za kuwapata wahalifu waliohusika na kutumia tindikali kuwadhuru wananchi au kuwadhuru raia wa kigeni.
Kikao hicho kimefanyika siku chache tu baada ya raia wawili wa nchini Uingereza kumwagiwa tindikali huko visiwani Zanzibar, huku kukiwa na mlolongo wa Tanzania waliofanyiwa vitendo hivyo, na hadi sasa hakuna taarifa zozote za watu waliochukuliwa hatua kuhusiana na matukio hayo. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.